La Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile hata kwenye maradhi au kwenye madhambi. Umefanya dhambi, kila uifanya uwe na dhana nzuri kwamba ukitubia kikweli kweli na ukaacha maasia yale na ukajuta kwamba Allah atakusamehe, atakurahimu kutokana na matatizo uliokuwa nayo kukutoa, atakurahimu katika kuingia katika pepo. Basi Allah atakupa. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Zumar aya 53 asema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamian innahu ghafurur rahim. Enyi waja wangu, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, walovuka mipaka katika kudhulumu nafsi zao, yani kila aina maasi kufanya, wanataka kurejea kwa Allah, wamejuta, wana azma kikweli kweli kwa kile, basi la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala kukusameheni kabla kufa kwenu, na vile vile msikate tamaa kwamba Allah atakusameheni. Inna Allaha yaghfiru dhunuban jamian, Allah anasamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafurur rahim. Husni dhanni billah, husnu dhanni billah, kuwa na dhana nzuri kwa Allah subhanahu ndani ya moyo wako, huku unajitahidi kwa amalu salih, ni muhimu sana sana sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kufa kwake kwa siku tatu, kabla kufa kwake kwa siku tatu, Jabir bin Abdillahi anaelezea hadithi ambayo ni sahihi kabisa, ambayo imo katika vile vile Sahihi Muslim, anasema la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanni billah, asije akafa mmoja wenu isipokuwa kabla kufa kwake na katika maisha yake duniani ana dhana nzuri kwa Allah, ana dhana nzuri kwa kila kitu ambacho amekifanya, kwa kila jam, kila mtihani ambao amefika, anakuwa na dhana nzuri ndani ya moyo wake kwamba Allah, madhali mtihani huu unatoka kwa Allah, na sio kukimbilia kwa waganga, na sio kukimbilia kwenye mapango, na sio kukimbilia kwenye makaburi ya Ahmad bin Sumait. Na zamani hapa kulikuwa kuna Sheikh Musa kwenda kuomba, na sio kukimbilia katika mizimu, na sio kukimbilia katika mwakakobwa. Unamkimbilia Allah, fafiru ila Allah, kikimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuweni na dhana nzuri. Mtume anasema asija kafa mmoja wenu, na maneno yake akasema siku tatu kabla kufa kwake, ila isipokuwa anajitahidi kuwa na dhana nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Umar bin Khattab Allah awe.